Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Tumeshangazwa sana na uamuzi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuteua mkurugenzi mpya wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye rekodi zinaonyesha amewahi kugombea ujumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Na jambo hilo la uteuzi wa wasimamizi wa uchaguzi ambao wana vyama vya siasa ni jambo ambalo liko mahakamani. Kuna kesi mwanaharakati mwanasheria Bob Wangwe alifungua na Mahakama Kuu ikatoa amri kwamba wasimamizi wa uchaguzi hawapaswi kuwa na wanachama, makada au mashabiki wa vyama vya siasa. Tumeshangazwa sana na uamuzi wa Rais Magufuli kudharau amri ya mahakama na kumteua mtu ambaye amekatazwa kusimamia uchaguzi wa jimbo moja tu kumfanya asimamie uchaguzi wa nchi nzima. Kama chama tunashauriana na vyama vingine vya upinzani nchini kwa ajili ya kuchukua hatua za kisheria, na tayari tumemwagiza wakili wetu Jebra Kambole atazame misingi ya kisheria ili kuzuia uteuzi huo wa mkurugenzi mpya wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sababu tunahitaji uchaguzi ambao uko huru, uchaguzi ambao raia watachagua na watu waliochaguliwa kuruhusiwa kushika ofisi zao. Kwa sasa hivi tunaangalia namna bora ya kuweza kuchukua hatua za kisheria, na tayari leo asubuhi nimeshamwelekeza wakili wetu alitazame jambo hilo kulingana na maamuzi ya Mahakama Kuu na ambao pia yanasubiri maamuzi ya Mahakama ya Rufaa ili kuweza kuhakikisha ya kwamba tunazuia uteuzi wa wanasiasa wa kwenda kusimamia uchaguzi katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mnafahamu wajibu wa chama chochote cha siasa pamoja na mambo mengine ni kuhakikisha kwamba kinalinda katiba, na sisi tumeona kwamba hii kesi ambayo huyo mkulima ameifungua inaweza ikaleta shida za kikatiba. Kwa hiyo tuna maslahi ya kuhakikisha kwamba tunalinda ukuu wa katiba. Ndio maana tumeiomba mahakama na sisi tujiunge katika kesi hii ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunajenga hoja za kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ukomo wa uraisi, mtu anayetumikia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uweze kuendelea kama katiba inavyotamka. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo mmemsikia wakili, kesi itaitwa tena tarehe 10 na mdai ambaye alipaswa kuwepo mahakamani leo hakutokea. Tumeagizwa tutangaze ili aweze kutokea hiyo tarehe 10. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeambiwa magazeti mawili yanayosomwa sana. Kwa hiyo mara moja tutafanya maamuzi na kuweza kutangaza katika magazeti hayo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.